Hongereni kwa matokeo bana.
Asante sana, nashukuru.
Mmeshinda goli moja, lakini inaonekana kama vile kulikuwa na uzito fulani na wachezaji wapya wote waliomba kutoka. Ilikuwaje?
Ya mechi ilikuwa ni ngumu sana, lazima tukiri hivyo. Dodoma Jiji hii leo walikuwa bora sana, wametupa ile test halisi. Nadhani huu unaweza kawa ni moja kati ya michezo bora sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu ama raundi ya pili. Imekuwa ni mechi nzuri sana, Dodoma Jiji walikuwa bora sana, lakini tunawashukuru na tunawapongeza wachezaji wetu, wamepambana kuhakikisha kwamba Simba inavuna alama tatu. Isingekuwa mechi nyepesi hata kidogo, kwa sababu kuna mabadiliko makubwa ya kikosi, zaidi ya wachezaji 8 wa kikosi cha kwanza hawamo hii leo, lakini waliokuwepo wameonyesha kwa nini wako Simba. Lakini vile vile tumeriski kwenda kumchezesha Sawadogo ambaye bado hajapata muda wa kutosha kufanya mazoezi, vile vile kwa Jean Baleke, lakini mpira ukijua umejua tu, licha ya kwamba hakuwa na fitness ya kutosha, lakini kila mmoja ameona hii leo akiwa na kiwango bora kweli kweli. Mimi naweza nikasema hii leo ya kwamba Simba ndio timu ambayo tumesajili usajili mzuri kwenye dirisha dogo. Jean Baleke mechi yake ya kwanza ametupia. Sawadogo mechi yake ya kwanza fantastic. Kusema kweli tunawapongeza wachezaji wote wa Simba hii leo wakiwa na kiwango bora kweli kweli. Kennedy Juma muda mrefu hayupo kwenye mchezo, lakini hii leo ameingia na amekuwa super sana. Kiukweli wachezaji wa Simba waliocheza hii leo wanastahili pongezi kubwa sana, lakini kwa kipekee tunawapongeza mashabiki wa Simba hapa Dodoma na maeneo ya jirani kwa namna ambavyo wamekuja wengi. Tungetegemea pengine labda wangekuwa wachache kwa sababu timu ina mabadiliko makubwa, lakini wameonyesha kwamba wako pale kwa sababu ya Simba na sio kwa sababu ya mtu. Wamekuja, wamefurahi, na Wanadodoma hatujawahi kuwaangusha. Mara zote tatu ambazo Simba amecheza hapa dhidi ya DFC tumeondoka na ushindi. Kwa hiyo tunawapongeza, tumefurahi.
Unawahakikishia mashabiki kwamba hii ndio Simba ya Dubai kweli?
Hii ndo Simba ambayo tunatumia muda kuitengeneza, na bahati nzuri zaidi tuna muda mrefu sasa hapa wa kupumzika. Tuna kama siku 5 hivi za kupumzika. Ule uchovu wa Dubai, uchovu wa mazoezi magumu, wachezaji wote sasa wanakwenda kurecover. Jumlisha wale majeraha ambao tuko nao, wakina Inonga, wakina Firi wanarejea vile vile, na wale wenye kadi za njano wanarejea. Huko tunakoelekea kuna balaa zito sana. Tumaliza.
Semaji, tunaenda kwenye mechi ijayo sasa.
Ya, mechi inayokuja ni mechi ya FA dhidi ya Coastal Union. Hatuna mashaka nayo, ni mechi nzuri, lakini ni mechi ambayo Coast wanatukuta tukiwa tumekamilika kweli kweli. Hatutamwacha mtu salama.
Nje huko naambiwa
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.